Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Alikiba.
Ah, so kweli mimi sija, yani Alikiba tunaweza kusema nyuma Harmonize.
Diamond.
Ah, mwisho Harmonize mjomba.
Wazee au kuna anayepinga?
Hakuna anayepinga.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Afu Harmonize so limbukeni yani. Yani mambo yake anafanya afu kimya kimya yani. Anajua kwamba hivi vitu vipo, vilianza na bado vitaendelea kuwepo. Yani hata kama yeye anavyo, yani havishangai yani kwamba yeye anajua kwamba amevishika na bado vitaendelea kuwepo zaidi ya hapo. Ila wale ambao wanatapatapa na kuvionyesha huku na huku wale ni marimbukeni, sisi tunawaita.
Wakina nani? Hebu washtue kidogo wakina nani hao?
Upande wa pili hizo wenyewe tunawajua.
Kule ng'ambo.
Ng'ambo kule upande wa pili.
Ukiangalia Harmonize kazi zake inasemekana kwamba Harmonize ubunifu umeisha, tofauti na kipindi kile alipokuwa kwa kule ng'ambo.
Sio kweli. Harmonize ngoma zake ziko vizuri. Tena Harmonize yuko vizuri zaidi ya hapo yani. Kwanza ni mbunifu, pili anajikubali, tatu ana msimamo, ubina vizuri. Kwa hiyo Harmonize mimi namkubali, yani kwamba ubunifu upo tena sana tu. Na ngoma zake kama zote unavyoziona, yani zipo zinaendelea na zinaendelea kuiti. Mimi mwenyewe mmoja wapo nazipenda ngoma zake.
Lakini inasemekana kwamba kolabo za nje, Harmonize hana kolabo za nje tofauti na kipindi kile Harmonize alivyokuwa na Diamond Platnumz.
Si kweli. Yaani tuseme judgment. Judgment yake ndo kila kitu. Yeye anaongozwa au sivyo? Kwa sababu yeye ana mamlaka yake, lakini kwa sababu tayari yuko ndani ya judgment, ana watu, wale watu wanamuongoza ndio anatakiwa mpangie, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hizo vipo na vitaendelea kuwepo na vinakuja, wavisubiri. Mimi kama shabiki na yani shabiki namba moja kwake na akubali kwamba vipo na vitaendelea kuwepo. Yani judgment tu ikisema kwamba fanya hivi inafanyika. Ila akiamua kujamulia hawezi kujamulia bila judgment, kwa sababu judgment ndio inachomuongoza yeye. Kwa hiyo mimi naamini judgment haijafikia, lakini kifikia vitakuwepo na bado vipo zaidi ya hivyo. Kama hivyo.
Ukiangalia pale kwa Harmonize kuna wasanii wengi sana, kuna Angela, kuna Ibra, kuna Kili, kuna Chidi na wasanii wengine ambao wako pale. Wanasema kwamba Harmonize hana uwezo wa kuwatunza wasanii, ila tu ni mikwala tu ya Harmonize kwamba na yeye ana uwezo.
Si kweli. Harmonize ana uwezo wa kuwatunza wasanii na ndio maana wasanii wake wanapendeza, wanapewa wanachokihitaji, yani kila wanachokitaka na wanafanya kazi wakiwa huru, tofauti na upande wa pili. Kwa sababu hata ukiangalia mabodyguard wa Harmonize wanapendeza yani. Wewe mwenyewe unakubali kabisa kwamba wewe bodyguard. Je, angalia bodyguard wa upande wa pili ukiwaona inakuwaje? Wewe mwenyewe unaweza kutofautisha tu. Kwa hiyo wasanii wa Harmonize ambao wako nao mimi naamini wako vizuri na wako very happy na yani wana enjoy yani kwa sababu wana ile kitu uhuru tofauti na upande wa pili.
Harmonize anaimbaga matusi kweli?
So kweli Harmonize ni mtu mmoja ambaye anafanya muziki wa aina hizi. Kwa sababu Harmonize anapoimba kwanza maneno yake unayasikia. Kama anaelimisha unajua kabisa hapa huyu anaelimisha kitu fulani. Na kama elimisha unajua kabisa hiki hapa elimisha kitu. Yaani kuna muda anaimba nyimbo za kuelimisha na kuna muda anaimba nyimbo za kufurahisha vijana wenzake kama sisi. Kwa nyimbo ambazo unasema kwamba kuna hiki na hiki, yani lugha za kiuni, yani zile kusema kwamba anaimba kwa sababu ya makasino, disco kwa kujifurahisha. Na zipo nyimbo ambazo anawaimbia wazee wetu, yani kama tuseme labda Mama Samia, Magufuli, au anaweza akaita ujumbe kwa wananchi au Tanzania, ujumbe fulani anakilenga kitu, historia fulani, unakukuta tofauti na upande wa pili nyimbo bla bla, yani nyingi, yani anachokimba tukielewi, yani mapenzi sana, tujaziona nyimbo za kuelimisha kiukweli. Kwa hiyo Harmonize yuko vizuri kimuziki.
Uliona ngoma yake ya juzi Teacher? Harmonize ananunua viewers hanunui?
Anunui. Yaani yule anunui kwa sababu mashabiki wake bado washabiki wanamkubali. Unajua mshabiki bwana, hata kama ni mimi najua hiki kitu kizuri, hiki kitu kibaya. Kwa hiyo mtu anachojua kitu kizuri anaenda pale pale. Yule anunui, yule washabiki tayari yani Harmonize ana washabiki kutokana na kazi zake. Vile vile yani kutokana na kazi zake, afu ni mtu mmoja ambaye ni peace, ajivuni, hana majivuno. Yaani anajua kwamba ni maisha tu, mimi nimetokea wapi naelekea wapi, na anawezi kumdharau mtu. Yaani mtu wote anayemuona ni ndugu yake. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tumemisi sana Karume, tunamhitaji sana Karume. Yaani siku moja aje ajue kwamba hapa kuna mashabiki zake.
Tena wengi tena wanamfiri, wanamtamani na anatamani, yani tunamtamani aje.
Konde Boy.
Muda wote Konde Boy, yani Karume tunamtaka mmoja hapo, mimi hapa. Yani namuhitaji.
Zungumza na zungumza pale, zungumza pale.
Tunamhitaji Harmonize. Ajue kwamba Karume tupo na tunampa support na washabiki wake wengi tupo Karume. Kwa hiyo tunamhitaji Teacher Karume. Tunamtaka Karume atutembelee kwa sababu ni mtu mmoja ambaye yuko peace, hana majivuno. Kwa hiyo tunamkubali, tunataka tuiti naye kwa sababu hata sisi na yeye alitoka kama tulivyotoka sisi. Na amefikia pale na sisi tuna imani tukati tamaa kupitia yeye. Yaani yeye ndio mwalimu wetu na yeye ndo mwanga wetu. Kwamba tukati tamaa tunaiga kwake yeye, sisi hatuwezi kukata tamaa, kwamba tunaamini ipo siku tutakuja kwa juu kama yeye alivyokuwepo juu. Pamoja sio wasanii, mimi ni mfanyabiashara. Lakini naamini ipo siku nitakuja kumiliki mamilionea kama Harmonize ametokea wapi. Mna vizuri. Kwa vile anavyotupa moyo sisi na tukiangalia alipotoka ni wapi mpaka alipofikia ni wapi, na sisi tunaendelea kuwa na moyo, yani tunajitahidi kupata ule moyo ambao ametuonyesha nani? Harmonize ndio kioo, maana ndio kioo chetu cha jamii. Kwa hiyo lazima tumkubali na tunamhitaji Karume. Yaani aje Karume. Tunamsubiri, mashabiki tuna nao kibao na tunamtaka Karume aje atuendeleze kutupa moyo, tufanye kazi kwa bidii. Hivyo.
Kwenye hii ngoma ya Teacher, teacher maana yake nini? Teacher maana yake nini?
Teacher mwalimu.
Sasa yeye Harmonize anasema ameimba ngoma inaitwa Teacher. Teacher. Kwa hiyo yeye Harmonize ni mwalimu wa wasanii au inakuwaje?
Teacher yani Harmonize ni mwalimu wa wasanii ni kweli. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa WC huku Wasafi. Kama alikuwa Wasafi katoka, alijiamini. Umeona vizuri kwamba mimi ni mtoto mdogo, siwezi kuvunjika moyo. Hapa natumwa, sikubali kuwa mtumwa. Na uwezo wa kuanzisha kitu na kikawepo. Na kweli kaanzisha kikawepo. Umeona vizuri? Kwa hiyo kasimama. Kwa hiyo ni mwalimu kweli, yule ni teacher. Kwa sababu kama ameweza kutoka upande mwingine kaingia upande mwingine akasimama na akasimamisha. Na kweli na kama vitu kama sisi Karume bado tunamkubali na tunamhitaji. Yule ni teacher kweli. Kwa hiyo yani ni teacher na ataendelea kuwa teacher wa wasanii wenzake. Yani haijalishi baba yake, haijalishi nani. Yaani bado yule ni mwalimu. Yaani huyo mwenyewe baba yake alikuwa anapata maushirikiano kupita kwa mwanawe, lakini mwanawe yuko zaidi ya baba. Inatokea, inatokea blaza. Kwa sababu kitu kizuri kinajionyesha, kizuri kinajiuza, au sivyo blaza? Kwa ile kitu tunakubali, yani kitu anachokitoa tunakubali. Yule pande zote anacheza yani. Akiamua kufurahisha wananchi anafurahisha, akiamua kufurahisha wazee anafurahisha, akiamua kuwafurahisha vijana anafurahisha, akiamua kuwatungia wasanii au mama zetu kwamba hapa tutafanya kitu chenye msingi kioo cha jamii anafanya na anatoa na kinaeleweka. Kwa hiyo tunamkubali. Harmonize ndio kioo, maana ndio kioo chetu cha jamii. Kwa hiyo lazima tumkubali na tunamhitaji Karume. Yaani aje Karume. Tunamsubiri, mashabiki tuna nao kibao na tunamtaka Karume aje atuendeleze kutupa moyo, tufanye kazi kwa bidii. Hivyo.
Kwenye hii ngoma ya Teacher, teacher maana yake nini? Teacher maana yake nini?
Teacher mwalimu.
Sasa yeye Harmonize anasema ameimba ngoma inaitwa Teacher. Teacher. Kwa hiyo yeye Harmonize ni mwalimu wa wasanii au inakuwaje?
Teacher yani Harmonize ni mwalimu wa wasanii ni kweli. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa WC huku Wasafi. Kama alikuwa Wasafi katoka, alijiamini. Umeona vizuri kwamba mimi ni mtoto mdogo, siwezi kuvunjika moyo. Hapa natumwa, sikubali kuwa mtumwa. Na uwezo wa kuanzisha kitu na kikawepo. Na kweli kaanzisha kikawepo. Umeona vizuri? Kwa hiyo kasimama. Kwa hiyo ni mwalimu kweli, yule ni teacher. Kwa sababu kama ameweza kutoka upande mwingine kaingia upande mwingine akasimama na akasimamisha. Na kweli na kama vitu kama sisi Karume bado tunamkubali na tunamhitaji. Yule ni teacher kweli. Kwa hiyo yani ni teacher na ataendelea kuwa teacher wa wasanii wenzake. Yani haijalishi baba yake, haijalishi nani. Yaani bado yule ni mwalimu. Yaani huyo mwenyewe baba yake alikuwa anapata maushirikiano kupita kwa mwanawe, lakini mwanawe yuko zaidi ya baba. Inatokea, inatokea blaza. Kwa sababu kitu kizuri kinajionyesha, kizuri kinajiuza, au sivyo blaza? Kwa ile kitu tunakubali, yani kitu anachokitoa tunakubali. Yule pande zote anacheza yani. Akiamua kufurahisha wananchi anafurahisha, akiamua kufurahisha wazee anafurahisha, akiamua kuwafurahisha vijana anafurahisha, akiamua kuwatungia wasanii au mama zetu kwamba hapa tutafanya kitu chenye msingi kioo cha jamii anafanya na anatoa na kinaeleweka. Kwa hiyo tunamkubali.
Ningeomba unitajie msanii namba 1 Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba 1.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba 1.
Harmonize baba.
Alikiba.
So kweli mimi sija, yani Alikiba tunaweza kusema nyuma Harmonize.
Diamond.
Mwisho Harmonize mjomba.
Bwana imeisha hiyo, au sio? Wazee au kuna anayepinga?
Hakuna anayepinga hiyo baba, Harmonize ndio kila kitu.
Bali amesema
Harmonize ndio kila kitu.
Haya bwana. Jamaa na jambo hapa. Jamaa na jambo lake bwana.
Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Alikiba.
Ah, sio kweli. Mimi sija, yani Alikiba tunaweza kusema nyuma Harmonize.
Diamond.
Ah, mwisho Harmonize mjomba.
Wazee au kuna anayepinga?
Hakuna anayepinga.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.